Bwana, tunapiga kichwani. Naona bonge la nyundo hapo.
Ili nyundo umeliona kwamba tunapiga kichwani, kwamba tunawapiga wale ambao majeuri, kwa sababu tulianza kupiga chini, sijui umenielewa. Tulianza kupiga chini tukapiga katikati, sasa hivi tunaamua tupige kichwani, kwa sababu wahenga wanasema kwamba hata nyoka unapompiga na akafa, basi mpige kichwani, kwa sababu anaweza akajiunga. Sasa inabidi tupige kichwani. Na hii swala la kupiga kichwani sasa hivi tumemkabidhi Walidi, nadhani unamjua. Walidi Mzize, tumemruhusu yule mtoto awe anapiga kichwani, kwa sababu Walidi Mzize kwanza ukimwangalia mwili wake una zahanati. Umeelewa? Yule mtoto mwili wake una zahanati. Na sio zahanati tu. Kwa kule nyumbani kusini tunasema anayoha. Yaani yule mtoto anajua. Na ndio maana kuna baadhi ya watu madunduka walikuwa wanamlilia sana aondoke. Tajiri akasema mdogo bado Yanga inakudai. Wewe zungumza unataka bei gani? Tajiri kaweka mzigo, mtoto kabaki. Ili lungu ili tunamkabidhi Walidi Mzize Clement.
Tamasha lao linaonekana majirani.
Ili lungu ili tunamkabidhi Walidi Mzize Clement Mzize, mtoto mwenye zahanati mwilini. Hili ndo atakuja kuua misimu yote iliyobaki.
Tamasha lao wanasema wao lilinoga kuliko hili la kwenu leo, lakini tunaenda kushuhudia kwamba mapema tu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, japokuwa bado tiketi nje zinauzwa, lakini mapema tu inaonekana mshaujaza uwanja huko ndani.
Sio kwamba tushajaza uwanja, tunajaza viwanja. Kwamba viwanja vingapi? Viwanja viwili tunavijaza leo. Tunarudia tena msimu uliopita tulijaza uwanja, na hivi karibuni tumeongea na msemaji wetu Ali Shabani Kwame kwamba ameongea na tajiri, tajiri analeta TV kubwa lile, anakuja kufunga kwenye uwanja mdogo, kwamba vijana wote watakaangalia kule ambao wapenda soka. Hii Yanga hii. I say.